Nilivyosema leo tuko Rabai Youth Day hapa na nimepatana na msanii mkali sana kutoka Kilifi anaitwa Susumila. Nataka tupige naye story, atuambie mawili matatu. Vipi?
Safi.
Susumila Yusuf, leo nkuja kufanya nini hapa? Maana niliambiwa kuwa wewe untoka kwa youth.
Eh, mimi ni mzee lakini nimekuja kando na kwamba si mimi kuna time nimekuwa youth.
Eh.
So nimekuja ku entertain hapa alafu pia nimekuja kuongea na vijana wenzangu ama vijana wangu.
Kwa hivyo wewe ni Gen Z Susumila, watu wanakuonea.
Mimi ni mzee.
Wewe ni mzee. Okay, nataka nikuulize maswali mawili matatu jamani, angalau tusaidie sisi mayouth. Mm? Hivi karibuni umeniona mimi kama Ruby nikipiga kelele kule mtandaoni, nikiuliza nikisema maji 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 hakuna.
Nakuona.
Wewe walichukuliaje hili swala? Kwanza wewe kwenu Chumani, Chumani kuna maji?
Kwangu kuna maji yamepotea jana. Kulikuwa na story sijui ya kumekatwa stima huko kwetu Baricho kama na wapi vitu kama hivyo.
Aha.
But maji nashukuru Mungu kwetu huwa yako.
Chumani nzima ama kwako?
I think waga inadili sana sana na pipe, but ile pipe ambayo mimi niko nayo maji kupotea huwa labda kuna shida mahali.
Kwa hivyo wewe haujakaa maybe wiki mwezi kukosa maji?
Yakipotea sana kama siku 3 siku 4.
Maajabu.
Yeah.
Kule kwetu Bamba, Rabai na sehemu nyingi maji yamepotea. Wengine hata wanasema yamepotea miaka 4, miaka 3, miezi 4. Uko na maoni gani kuhusu hili swala Susumila?
I think hata mambo mengine ni kufuatilia kwa sababu kuna time maji yalipotea kama wiki.
Naam.
So mimi nikauliza jamaa, kuna jamaa zangu unawaga najua wanafanya fanya huko. Nikauliza, vipi mbona mtaani kwetu hakuna maji? Wakasema pale kwenu kuna shida ya pipe zilipasuka pasuka nini na nini. So tumefunga turekebishe hizo pipe zote alafu ndio tuwafungulie, lakini maji yako.
Naam. Naam.
So mimi naweza sema huwa sana sana ni kufuatilia kwa sababu haiwezekani kwamba ati hapa huwa kunatoka maji alafu kukae mwezi mzima hakuna maji.
Susumila tumefuatilia, tukifuatilia tunaambiwa ni pipe zimepasuka, kesho tutaambiwa ni stima hakuna, kesho tutaambiwa kuwa ni generator haina mafuta. Yani story mingi, yani story nyingi na maji haitoki. Yes.
So maybe ni viongozi wenu wanafaa kufuatilia.
Viongozi wetu, ukisema viongozi
Mtaani kina MCA, kina nani, kina nani, watu ambao at least wanaweza chukuliwa serious. Unajua nazo hizi ofisi zetu zinakuwaga na vituko.
Oh, okay.
Ofisi za serikali watu wengi waga wanazichukulia kama ni zao. So mtu anakujibu vile anakujibu tu, lakini hakupatii jibu ambalo wewe unaweza ukachukua jibu ni jibu na akakupromise kwamba by next week maji yatakuwa na yawe ukweli.
Kwa hivyo ukisema kuwa ni viongozi wetu, yeah, viongozi ndio maybe wanaweza kusikizwa kule kwa zile ofisi, lakini kama hili suala la maji limeendelea hivyo miezi, miaka, kwa maoni yako unadhani kuwa ni viongozi ndo wanatufel ama?
I think unajua ukichagua kiongozi ni awe anaenda kukutetea kule. Kama kuna tatizo yeye ndo anaenda collectively kwamba anachukua anawakilisha matatizo yenu. Haiwezekani kwamba wananchi wake tuseme nyumba kama 100 ama nyumba kama 50 ama nyumba 20 hazina maji miezi 3 na hata haizi akaulizwa na akapata jibu. I think huwa watakuwa wamefeli kwa sababu yeye ndo anafaa kufuatilia.
Asante Susumila. Nimeona mitandaoni vijana wamejitokeza uongozi 2027, kila mtu nataka MCA, hata mimi mwenyewe Susumila ona napiga kelele sema nataka MCA, nataka MCA. Maana tuamini kuwa sisi vijana tukiingia pale sisi ndo tunajua matatizo ambayo yanatukumba huku nje. Wewe Susumila, msanii mwenzangu, sijakuona ukiposti ama ukisema wataka kiti, mbona ndugu yangu?
Siasa sio ya kila mtu.
Ehe.
Usifikirie kwa sababu unajulikana na watu wawili watatu. Wale watu watakudisappoint, utashangaa. Mimi na rafiki zangu ambao wamesimama.
Kwa hivyo ni hatari.
Wewe kila mtu ana bahati yake. Jaribu bahati yako.
Susumila unanihatari.
Jaribu bahati yako.
Niambie ukweli.
Watakudisappoint. Wanakudanganya. Watu wetu wanajua. Watu wetu, mimi nitakwambia kitu kimoja. Watu wetu sana sana wataongea ile time bado mambo hayaja shika moto. Akishika moto utacheka.
Kwa hivyo waniambiaje?
Jipange.
Susumila, thank you for your time. Tunakupenda.
Mimi pia nawapenda.
Alafu uzidi kutuletea zile ngoma zako zile za kina J Crack bwana, tunazimiss eh?
Otobole mama kotobo. Topo.